Bali wale mnaoifuatilia chaneli yangu ya Ibunji Online TV, siku ya leo nimeona niwaletee somo fupi linalohusiana na mafuta ya fimbo ya Musa. Ni mafuta of course ambayo yanakamilisha shida zote ambazo mafuta mengine yameshindwa kukupa majibu yake, kwa sababu ni mafuta ambayo yanasuluhisha matatizo mengi sana ya nguvu za giza. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe channel yangu, basi naomba usubscribe. Hilo neno la kusubscribe utaona lipo mkono wako wa kulia kwa chini. Kama umesubscribe utaona maandishi meusi, kama bado hujasubscribe utaona maandishi mekundu. Hivyo twende moja kwa moja ndugu zangu, haya mafuta haya ya fimbo ya Musa ni mafuta yamepewa heshima kubwa kama mfano wa mafuta ya fimbo, kama mfano wa fimbo ya Musa, kwa sababu yana uwezo wa kutoa vitu vibaya aina yoyote yale. Tunaanza moja, mafuta haya pia yana uwezo wa kuondoa majini. Majini yoyote yale unayoyafahamu. Kama unasumbuliwa na jini mahaba, jini bedui, jini cheketu, jini msai, jini vipola, jini bedui, kila aina ya majini, wewe tafuta haya mafuta, tumia kujipakaa kwenye mwili kila unapoenda kulala, na tumia kujipakaa kwenye mwili kila siku asubuhi. Nakwambia kama una majini watakimbia mbio. Kwa hiyo pia kama kwenye eneo lako la biashara, pia eneo lako la duka kuna nguvu za kichawi zinasumbua sumbua, tumia kudekia mara kwa mara. Nakwambia hakuna kitu kibaya ambacho kitakuja katika maeneo hayo. Lakini pia majini haya haya, kama mtu ana kiharusi, basi mtu aliye paralyze tumia kumpaka haya mafuta ule upande aliyo stroke muda wa siku 14, nakwambia atapona na atarudi barabarani vizuri kabisa. Lakini pia kama mtu pia huwa anahisi kizunguzungu mara kwa mara, labda wewe unaona wewe ni msafiri, unaona kila ukisafiri huwa unahisi kizunguzungu, kichefuchefu, basi kabla hujasafiri paka hii dawa kwenye kifua, paka hii dawa kwenye koho, na pia paka hii dawa kwenye kichwa chako. Nakwambia utasafiri vizuri kabisa hata bila kutapika wala kuhisi kichefuchefu aina yote ile. Lakini pia mafuta haya haya pia yana uwezo wa kutibu kwa mtu mwenye kifafa. Kama mtaani pako kuna mtu ana kifafa, ana kifafa cha aina yote ile, degedege, tumia kumpaka haya mafuta kwenye nyayo, tumia kumpaka haya mafuta kwenye paji la uso, tumia pia kumpaka haya mafuta pia mwili mzima. Na mafuta haya nje yana kibox kama hiki, lakini ndani yana kichupa kama hiki. Tunaona kachupa kama haka. Ndugu zangu, haya mafuta yapo poa poa sana. Kama unasumbuliwa na kila aina ya majini, wewe yatafute, yatumie. Nakwambia ukija kuyatumia yatakusaidia sana. Ndio mafuta ambayo yana uwezo wa kuua kila aina ya jini ambalo lipo kwenye mwili wa mtu. Ndugu zangu, niombe pia katika ofisi yangu pia natibu maradhi mengi. Kama mtu unasumbuliwa na maradhi kadha wa kadha, tiba yake hii ni miongoni mwa tiba ambayo kila mtu akiitumia huwa ina uwezo wa kumpa majibu ya papo kwa papo. Lakini pia upande wa kina mama, upande wa kina dada, kama huu unasumbuliwa na tatizo la hedhi, ndugu zangu, hii dawa inaitwa Idonga Natural Herbs. Ni dawa ambayo iko vizuri sana, ina uwezo wa kurejesha mzunguko wako wa awali, tarehe hasa ile tarehe uliyovunja huko. Kwa hiyo kama una shida yoyote ile na uzazi, shida yoyote ile ya hedhi, basi tafuta hii dawa inaitwa Idonga, na kwambia ukiitumia utakuja. Lakini pia kwa watu ambao wana shida ya meno, basi tiba ya jino sio kung'oa, tiba ya jino ni kupambana nalo pale unapohisi linakusumbua. Kwa hiyo dawa hii ya inaitwa Maxsedi au Maxsedi ni dawa ambayo kama unasumbuliwa na jino basi itafute, itumie. Napatikana katika mkoa wa Njombe, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Nawakaribisha sana katika ofisi yangu, nawakaribisha sana pia mpate kutibiwa. Tuitafute hii dawa ya fimbo la Musa, wale wote ambao wanasumbuliwa na majini. Lakini pia tuitafute hii dawa pia ya fimbo ya Musa, wale wote ambao kwa mfano labda kwenye nyumba yenu au kwenye jamii kuna kutokuelewana kati ya baba na mama, kuna kutokuelewana kati ya mtu fulani na mtu fulani, hasa kwenye masuala ya wapendanao, basi Tumia kujipaka haya mafuta kama huelewani na mwenzako. Nakwambia ndani ya siku 7 tu yeye mwenyewe atakuja, ndani ya siku 7 yeye mwenyewe atakutafuta, ndani ya siku 7 yeye mwenyewe atakuhitaji. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Tupo kwa hisani ya mafuta ya fimbo ya Musa. Yanapatikana pia kwenye maduka mengi ya tiba asili, lakini pia kama uko mkoa wa Njombe unaweza kufika katika ofisi yangu, yapo mengi ya kutosha kabisa.